Mtazamaji bwana, moja kati ya story ambayo sasa hivi hapa ina make headline huko mitandaoni sio kawaida. Ni habari kuhusiana na IBRAH ameamua kutangaza rasmi kwamba anataka kufanya kolabo na mwanadada kutoka WCB. Hapa namzungumzia Zuhura au ZUCHU. Bwana, hii imekuwa kama vile ni muujiza, maana hapo awali bwana, unajua kwanza kabisa kupata kolabo na ZUCHU sio jambo dogo. Tunakumbuka hata ZUCHU mwenyewe alishawahi kumwahidi Anjella kwamba atafanya naye kolabo, lakini mwisho wa siku bwana akaingia mitini ya kufanya naye kolabo, ila alimzawadia gari ya milioni 13 Subaru Impreza, lakini kolabo alimnyima. Which means kwamba anajua kabisa kwamba ukipata kolabo na ZUCHU ushatoboa kimziki, yani kiulaini kabisa. ZUCHU anaweza kukuweka kwenye ramani, anaweza kukuweka kwenye spotlight. Kwa hiyo kupata kolabo na msanii wa WCB sio jambo jepesi, hususan msanii lucrative kama ZUCHU. Sasa hii bwana imekuja kushangaza watu wengi sana baada ya kuona kwamba IBRAH ameweza kuscore kolabo na ZUCHU, msanii kutoka Konde Gang wa zamani, yani huyu ni msanii wa zamani wa Konde Gang amepata nafasi ya kufanya kolabo na ZUCHU. Jambo hili kiukweli limefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba bwana, imekuwaje kuwaje huyu IBRAH amepata hiyo nafasi. Umeona bwana, so kupitia ukurasa wake wa Instagram IBRAH anafahamika kwamba tayari ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana huko mitandaoni ambayo inakwenda kwa jina la Uhakika. Umeona bwana, hiyo ni nyimbo ya IBRAH. Nyimbo hii bwana ya Uhakika bwana ni nyimbo ambayo watu wengi sana bwana wameipokea vizuri. Yaani IBRAH sasa hivi bwana amerudi kwenye ramani baada ya kuachia ngoma hiyo inayokwenda kwa jina hilo la Uhakika. Sasa basi bwana, kwenye upande wa remix unaambiwa kwamba kwenye remix bwana ZUCHU atakuwepo humo ndani. Kwa hiyo IBRAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posta ya wimbo huo akiwa yuko na ZUCHU hapo, alafu akaandika kwamba Uhakika remix IBRAH featuring ZUCHU. Alafu hapa chini bwana akaandika akamtagi ZUCHU mwenyewe directly, akamtagi hapa @ZUCHU asante. Umeona bwana, kwa hiyo hii bwana imeonyesha kwamba bwana kuna collaboration katika ngoma ya IBRAH ya Uhakika remix inakuja. Na watu wengi sana wamekuwa na imani na hili swala kutokana na performance ya wimbo huo wa Uhakika wa IBRAH. Bwana umeonekana kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo kuona kwamba ZUCHU ana hop on the remix ni jambo ambalo watu wengi sana wameona kwamba ni maamuzi mazuri kwa ZUCHU pia, lakini pia vile vile ni bahati ya mtende kwa IBRAH. Sasa kama unakumbuka historia ya hawa wasanii wawili ni kwamba wote bwana walitoka mwaka mmoja. Umeona bwana, yani ZUCHU alitoka mwaka ambao IBRAH naye pia alitambulishwa Konde Gang. Yani Konde Gang walimtambulisha IBRAH, huku pia Diamond yeye akamtambulisha ZUCHU katika lebo yake. Lakini kutokana na power ambayo WCB wako nayo, tunaona kwamba hawa ni wasanii wa level mbili tofauti. Yani kwamba ZUCHU bwana yuko na mafanikio, yuko na success ya hali ya juu, amefanya vitu vingi bwana, lakini pia vile vile status yake iko juu zaidi ukilinganisha na status na success ya IBRAH. Lakini finally bwana, Mungu si athumani bwana, watu hawa bwana wameamua, wamekubaliana wafanye collab, na hii imekuwa ni rahisi zaidi kutokana na kwamba IBRAH sasa hivi tayari ameshajitoa katika record label ya Harmonize Konde Gang na yuko mwenyewe kama solo artist. Na kutokana na kolabo hii bwana, watu wamekuja kuibua habari mpya wakidai kwamba bwana, hii inaonekana kwamba iwapo kama IBRAH akipata kolabo na ZUCHU kuna possibility kubwa sana ya kusainiwa Wasafi, kwa sababu hata kipindi ambacho anahangaika kujitoa kule Konde Gang tulikumbuka kwamba Diamond alishawahi kuonyesha sapoti kwa IBRAH. Maana kipindi ambacho huyu IBRAH anajitoa Konde Gang bwana, ndo kipindi ambacho IBRAH alikuwa na ile hit song ya Copy and Paste na Diamond aliitumia wakati anaposti picha zake. Lakini pia vile vile katika malalamiko mengi sana ya Harmonize tumeona kwamba Harmonize kila akilalamika lazima atagusia hilo swala, akidai kwamba Diamond amejitahidi au ana mchango mkubwa sana katika swala zima la kuua record label yake, kwani hata wasanii walikuwa yeye anawashauri, anawatafutia wanasheria wajitoe katika record label yake ya Konde Gang. Kwa hiyo kama ni kweli kitu ambacho anachokizungumza Harmonize, ina maana kwamba Diamond hawezi akafanya effort zote hizo iwapo kama hana mpango wa kumsaini msanii huyu.
Sasa kolabo ya ZUCHU na huyu msanii wa Konde Boy wa zamani imekuja kudhihirisha kwamba kuna possibility huyu kijana naye pia akasainiwa pale Wasafi. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa baada ya IBRAAH kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Tumekuja hapa tumeangalia hapa kuna peji hapa wamekuja ameandika kwamba IBRAAH amethibitisha kufanya remix ya Uhakika na ZUCHU. Asante ZUCHU ameandika hivyo. Hapa chini katika caption wakaelezea zaidi kiundani kwamba msanii wa mziki kutoka Tanzania IBRAAH amefanya vizuri sana na wimbo wake unaokwenda kwa jina la Uhakika, na amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kufanya remix ya wimbo huo na ZUCHU kutoka WCB. IBRAAH ameweka cover ya remix hiyo akiwa yuko na ZUCHU na akaandika Uhakika remix, kisha akamshukuru ZUCHU kwa kujali kile alichokifanya kwenye remix hiyo. Je, maoni yako ni yepi? Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba da, keshaharibu wimbo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana, hii itakuwa bonge la hiti. Kuna mtu amesema kwamba bwana, goma lisha hiti kabla halijatoka hilo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, yeah, Messi hatari sana, ila kwa mechi ya jana da ilikuwa fedhea. Huyu amekuja kuzungumzia mambo ya mpira kabisa kuhusiana na mechi ya Argentina. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize siku moja atajigeuza jini popo, alafu agande umo umo, itakuwa aibu duniani. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kuna kipindi unajihisi umekwama bila sababu. Akaendelea okay, haya. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kolabo hiyo, lakini pia nataka nikwambie tu kwamba katika habari ambazo sasa hivi zinazo trend sana ni hii ujio wa hii remix ya IBRAAH na ZUCHU. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Wasafi wenyewe umeona bwana, Wasafi wenyewe wamekuja kuconfirm bwana. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana, hapa lazima taifa litasimama tu. Wimbo wa Uhakika umethibitishwa kupitia ukurasa wa IBRAAH ameposti kwamba remix yake inakuja akiwa ameshirikiana na ZUCHU. So swali ni kwamba kutokana na mafanikio ya wimbo huu ZUCHU kuingia kwenye remix, je, unahisi kwamba ngoma itakuwa kubwa zaidi au itadorola kwa namna moja au nyingine? Weka maoni yako hapo chini kwenye comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.